Nasema hizi.
Alikuwa na shida ya kimwili kutoka miezi 6 mpaka leo. Akiendelea hivyo, nikaenda hospitali kwa clinic, nikaendelea hivyo, nikashindwa kwa sababu ya kukosa pesa. Nikaenda nikaona vile tutakaa na yeye, tulikuwa na yeye huku nyumbani, hajaenda pahali pa yoyote, kwa sababu akiwa ni mimi tu hawezi kuenda pahali yoyote.
Tulikuwa tunaenda kama tunaenda kwa wale watu wako na disability. Vile nilikuwa natembea nikukuta huyu mtoto, nikajua sasa I can feel, nikafeel uchungu sana na nikadhania vile naweza fanya.
We are here to see that these kind of issues don't happen anymore. We are here to ask Kenyans, of all Kenyans, to make sure that if they have someone who is jigger infested, if you have a child who is disabled, there's no need of hiding that particular child in your house.